Leo ni siku maalum ambayo tulikuwa tunaifanya kwa ajili ya kutembelea mkoa wa Shinyanga, na hasa tumejikita zaidi kwenda kutembelea viwanda vya kuchambua pamba, ambapo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tumetembelea viwanda vinne ambavyo vinachambua pamba na nimejionea hali halisi yenyewe. Nimeenda kwenye kiwanda cha Fresho, nimeenda kwenye Afrisian, na hapa niko nimeenda kwa GAKI, na hapa niko kwa Aham. Tumetembelea viwanda vyote hivi, nimejiridhisha vizuri kabisa vinafanya kazi vizuri. Nimeona pamba zinavyoingia, pamba zinavyochambuliwa, na nimeongea na viongozi na wafanyakazi na kuona kama kuna changamoto zozote. Jambo la kwanza, nimeridhika kabisa kwamba mwaka huu msimu ulipoanza, kwanza uzalishaji hautakuwa mkubwa kama ule wa mwaka jana, lakini pamba inapokelewa vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri na wakulima wanalipwa fedha zao kwa wakati. Sasa kuna jambo ambalo nimeliona hapa, kuna mifumo ambayo imejitokeza miwili kwamba kuna watu wanalipwa kwa kutumia benki, wengine wanalipwa kwa kutumia keshi, lakini yote hii imekuwepo ili kumsaidia mkulima wa pamba pale anapohitaji fedha aweze kupata fedha zake kwa wakati. Kwa hiyo mifumo yote miwili inafanyika, inaendelea kufanyiwa kazi na inaendelea kufanya kazi vizuri kabisa. Lakini la pili, wanunuzi wa pamba mwaka huu wameridhika kabisa na utaratibu ambao umewekwa na serikali wa jinsi wanavyokaa na wakulima kujadiliana juu ya bei. Tumeona bei ambazo zipo zimetokana na mkokotoo ambao wamekokotoa vyama vya ushirika na wakulima wenyewe, na wanunuzi wakakubali, wakaridhika. Kwa kweli hali inaendelea vizuri. Lakini jambo lingine ambalo limeonekana, mabenki yametoa fedha za kutosha, kwa hiyo wanunuzi wana fedha za kutosha na wanawapa wakulima bila changamoto ya aina yoyote. Changamoto ambayo nimeiona ni yale tu ya msimu uliopita, ndio kuna baadhi ya wakulima takriban milioni 483 katika mkoa wa Shinyanga bado wanadai kutoka kwenye vyama vya ushirika, bado hawajalipwa. Sasa hili tunaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kila mkulima wa pamba aliyeuza pamba, pamba yake ilichukuliwa, lazima alipwe hizo fedha, na haya yote tutayafanya ili yakamilike. Lakini pia nimeupongeza uongozi wa mkoa wa Shinyanga na wilaya zake zote kwa namna ambavyo wanaendelea kusimamia hili zoezi la ununuzi wa pamba, lakini pia na mazao mengine ikiwemo mpunga, ikiwemo tumbaku, ikiwemo nimeona kuna korosho pia. Kwa kweli wanaendelea sana jitihada hizi za uzalishaji. Kubwa zaidi, mkoa wa Shinyanga unajitosheleza kwa chakula na una ziada ya kutosha, na wana mpunga mwingi sana ambao mtu yoyote wanaohitaji wanaweza wakaja huku wakanunua mpunga wa kutosha kabisa na wakapata mchele ambao ukauzwa nje ya nchi au ukauzwa katika masoko ya ndani. Ni jambo la kujivunia, ni jambo ambalo tumefurahi sana na tunawaombea viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya zote wafanye kazi hizi, waendelee kuzisimamia vizuri ili serikali ipate mapato yake, mkulima apate mapato yake, halmashauri zipate mapato yao, vyama vya ushirika vipate tozo zake. Basi mambo yote haya yatakuwa yanakwenda vizuri sana.
Ninachukua nafasi kwanza kumshukuru sana waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga ambaye leo hii amefanya ziara katika mkoa wetu wa Shinyanga kuweza kutembelea maeneo mbalimbali, lakini kuona namna msimu huu wa pamba ambao tumeanza vizuri katika mwaka huu 2019 na 2020. Na kama unavyofahamu msimu wetu wa pamba ulizinduliwa rasmi tarehe 15 Juni pale wilayani Nzega. Ninachoweza kusema ni kwamba katika mkoa wetu wa Shinyanga msimu umeanza vizuri na wakulima wetu wameanza kuuza pamba yao vizuri na wanunuzi wanaendelea na ununuaji vizuri. Na kama ambavyo tumeweza kutembea na Mheshimiwa Waziri, mmeweza kuona tumetembelea maeneo haya manne ya viwanda hivi vya kuchambua pamba, tukianza kule Afrisian, tumetembelea pale GAKI, tumetembelea hapa Fresho na kwa hivi sasa tuko hapa Aham. Kama wenyewe ambavyo mmeweza kuona pamba ipo, na kwa kweli ubora wa pamba mwaka huu umekuwa ni mzuri sana, na wananchi kwa kweli wanafurahia na pia wanunuzi pia wanafurahia ubora wa pamba ambayo tunayo katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa mwaka huu. Na hii inaonyesha kwamba kadri muda unavyoendelea basi wananchi wataendelea kupata soko zuri, kwa maana ya kwamba ubora wa pamba ambayo inauzwa kwa sasa ipo katika kiwango ambacho ni kizuri zaidi.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo ambaye amekuja kutembelea katika wilaya yetu ya Shinyanga, ambako ameweza kupita kwenye viwanda vinne ambao hizo ni ginners katika wilaya yetu ya Shinyanga. Amejionea hali halisi ya uzalishaji, lakini pia na hali ya ubora wa pamba ambao umepatikana katika msimu huu. Kiukweli kwa fursa hii nipende kuwapongeza sana wakulima wetu katika wilaya yetu ya Shinyanga ambao kwa namna ya kipekee kabisa pamoja na changamoto ya mvua ya mwaka jana, lakini pamba imeweza kupatikana, lakini sio kwa wingi ambavyo kama ilivyokuwa mwaka jana. Lakini pia tunashukuru kwamba wakulima wameendelea kuzingatia taratibu Na ubora wa pamba ambao wamekuwa wakielekezwa na maafisa ugani wetu. Kwa hiyo na nashukuru kwamba hata pamba hii ambayo imefika kwenye viwanda hivi ni pamba ambayo ipo katika ubora wa hali ya juu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo kwa sababu amekuja kujionea hali halisi, lakini pia na changamoto ambazo zinazopatikana katika viwanda vyetu, lakini pia na changamoto za wakulima. Kwa hiyo na sisi tuseme tu kwamba wakulima wetu wa katika wilaya yetu ya Shinyanga waendelee kutoa pamba yao na kuzifikisha katika AMCOS ili utaratibu wa malipo safari hii katika mwaka huu, msimu huu wa kilimo, ni taratibu ambao serikali umesema kuna wananchi ambao watalipwa cash, wengine wanao watalipwa kupitia simu na wengine watalipwa kupitia mabenki. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi.